2023. Je, kauli za wageni wangu zitakuwa zipi? Vile vile swala zima la mgogoro ndani ya chama cha Jubilee. Karibu, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, siko peke yangu. Nilivyokuarifu niko na Tabitha Mutinda, huyu ni seneta maalum chama cha Kenya Kwanza. Karibu sana.
Asante.
Naam, vile vile mtazamaji, niko na Daktari Harun Hassan, huyu ni mchanganuzi wa sera. Karibu sana, natumai ujambo. Naam, bila shaka moja kwa moja nataka tuanze nawe, manake kike waanza mbele kwanza. Ladies first.
Yes.
Swala zima la Shakahola lingali nasi, tumeona ni wiki ambayo kama sijakosea mmekuwa maeneo yale ya Shakahola.
Yes.
Pengine tueleze hali iko vipi kwa sasa? Tumeona kama shughuli nzima imechukua muda sana. Pengine unatueleza nini kuhusiana na matukio pale Shakahola?
Asante sana Cecilia, na nafurahi kuwa hapa na wewe leo. Niseme ya kwamba mimi ni mmoja wa wale wako katika ile kamati tunaita ad hoc committee ya kuweza kujua nini kilifanyika nchini mwetu. Na nianze kusema ya kwamba janga la Shakahola ni janga la shaka sana. Shaka sana, shaka kubwa sana, jambo la huzuni sana kabisa.
Naam.
Tumeweza kuwa pale na wenzetu, tumeweza kujionea ule msitu ambao Wakenya walienda wakaishi pale, ambapo ile hali tumepata pale Shakahola, wapata ya kwamba ni nyumba zimetengenezwa na matope na ni watu ambao kulingana na ile ripoti ipo walitoka manyumbani kwao,
Naam.
Sorry.
nyumba za kawaida, tuseme nyumba za mawe, za stima, yani yale maisha ya kawaida ya mwanadamu kuishi haswa sana sana. Lakini pale hata kile kitanda wametengeneza kitanda cha matope, na ile hali iko pale si ya hali njema ya kulingana na ule mtu vile amekuwa akiishi na ile maisha amechagua kwenda kuishi pale. So ni jambo la huzuni sana kuona ile situation imekuwa pale, vile wananchi walichagua na kwenda kuishi pale. Tuliweza kupata nafasi pia ya kuzungumza na wale ambao wameweza kusaidiwa ama tuseme walishikwa kwa njia moja, ambao waliweza kupelekwa hospitali ili waweze kuongezwa maji na waweze kupatiwa chakula. Na ni huzuni mwingi sana sana, kwa sababu hata wakati tuliweza kuzungumza nao kwa utaratibu, kwa upole, tujue nini ilifanyika ama hali gani. Nasema ni jambo la huzuni kwa sababu wale watu bado wataka kurudi pale. Ile kwa kizungu tunaita radicalization.
Kunao hata sasa wanataka kurejea pale licha ya hizi semi zote.
Sio kwao katika ile level ya ile kuwa radicalized, wao wajua hiyo ndio boma yao, hawaelewi makosa mwambia imekuwa pale, waona kila kitu kana kwamba ni normal na kila kitu kiko sawa.
Kawaida.
Kwa hivyo wao hawaelewi mbona wasiwe pale, mbona wamefukuzwa kwao. Kulingana nao, wao walikuja kununua shamba, shamba ambao walikuwa wanaona ni bei rahisi na wanaweza kusettle na wawe na mahali pa kuishi na familia zao na waendelee na maisha. So kwao unapata wanaona ni jambo ambalo ni normal, lakini sisi ndio nasema ni jambo la kuhuzunisha because yule mtu ni mtu mzima, amelelewa normal process, lakini ameamini yale maisha yako pale.
Naam.
Hado kuja kuwa na ule anajitokeza anapinga. Hakuna mmoja amekuwa pale Shakahola anatokeza ana yani yale ma regret ama ile kusikia kwamba anahuzunika, hamna.
Naam, lakini pengine kabla tuje kwake mheshimiwa hapa, swali ambalo lingalipo vinywani vya wengi ni kwa nini huu mchakato mzima, shughuli nzima, kwa nini yachukua muda namna hii?
Yeah. Yes.
Kama baada ya wiki unaona inasitishwa kidogo, ndio huwa tuwapewa sababu, lakini ni kwa nini pengine?
Jambo la kwanza ni kwa sababu kumbuka hili ndio jambo sasa limetokea Kenya.
Naam.
Jambo la namna hii pale ambapo mtu ambaye anaitwa Paul alichukua Wakenya, na kumbuka hawa Wakenya hawatoki pale ile sehemu ile, wametoka sehemu mbali.
Naam. Naam.
Niliweza hata kupata nafasi ya kuongea na mmoja ametoka kule kwetu Ukambani, na tukazungumza ile lugha ya nyumbani, nikidhani ya kwamba nikimzungumzia ile nyumba ya nyumbani atasikia ile kweli anakaribia kuona mwangaza wa nyumbani, lakini alikataa na bado ikakuwa yeye angetaka kurudi. So issue ile inafanya process inakuwa Slow level ya ile radicalization ya wale watu wamewekwa ilikuwa ya hali ya juu.
Naam.
Wakati polisi waliingia, wale watu walitoroka, kwa sababu Mackenzie aliwaeleza ya kwamba polisi ni mtu mbaya. Okay, mtu ambaye ana ile sera za kazi zile tunaita uniform ni mtu mbaya. Kwa hivyo wakati mtakuja muone, muende mtoroke, sababu sasa atakuwa anawafanyia ile nimewaambia ambayo sio mzuri. Sasa katika hali hii kuna ile changamoto polisi wanapitia kwamba wale watu wametoroka wakaingia, na katika Shakahola ile inakaribia Shakahola ni ule msitu wa Tsavo. Msitu wa Tsavo wajua kwamba una wanyama wa porini. Serikali inahofia Wakenya wazidi kuingia ndani katika ule msitu, wakuwe katika hali hawawezi saidika kwa sababu watapatana na wanyama wa porini. So hizo ndio changamoto ambazo ziko. Jambo la pili, changamoto lingine ni kwamba wakati wamejaribu kutumia zile drones ambapo wamejaribu wameweka, lakini wakati wanasikia ile mgurumo wa ile drone, sasa pia wanatoka mbio wakikimbia na wanahofia kwamba watazidi kufanya nini, kupotea ama kufa.
Naam.
So ndio wanawabembeleza polepole, wanatumia mbinu zingine kujaribu kuona vile wanaweza wafikia, wawaite wawabembeleze, kwa sababu nataka uelewe ya kwamba vile nimeeleza ile level ya radicalization imekuwa pale, huyo mtu bado haamini ya kwamba hafai kuwa hapa.
Oh. Ni sinema hii.
Ile ndio nimesema ni sinema ile.
Tutakuwa tunarudi kwako. Na pengine daktari, tumezungumza hili swala la Shakahola si mara moja, mara kadha wa kadha. Lakini ni swala ambalo lingali nasi hadi sasa tunapozungumza. Kila siku tunapata matukio mapya, taarifa zinajitokeza upya, zinachipuka pale. Wewe kule uliko unahisi kwamba kweli huu mchakato mzima unajikokota, pengine tungebadili mbinu? Sijui wewe kwa mtazamo wako kufikia sasa, hili ni swala pengine tunapaswa kulizika kwenye kaburi ama tuendelee mpaka tupate haswa kiini ni nini?
Asante sana. Kwanza mheshimiwa alitupea insight kidogo kwa vile yeye alikuwa huko na kuna vitu mingi amejua, lakini mambo ya Shakahola si mambo rahisi.
No.
Mambo ya Shakahola si mambo vile tunaangalia tunaanza kukimbizana na wale ambayo wamekufanyiwa radicalization. Mambo ya Shakahola ni mambo kubwa sana. Wakenya walikuwa wanajua ni Waislamu tu ndio wanafanyanga radicalization. Tukasahau kwamba radicalization has no religion. Hawa ni watu ambao wamejitokeza ndio wapoteze binadamu, ndio wafanye uhalifu. Lakini ukiangalia vizuri mahali ambayo Shakahola imetendekea, ukiangalia vizuri ni mahali ambayo iko forest na inakaribiana bahari, na ni mahali ambayo unajua kwamba kuna shida ya kuenda kupitia kila siku huko ndani. Ile kitu ambayo watu hawatuambii ni watu gani ambayo walikuwa wameamua kupeleka hii watu huko. Kwa hiyo muda mrefu yote. Ya pili, sidhani kama ni mambo ya Mackenzie, Pastor Mackenzie.
Haudhani ni Mackenzie peke yake?
Mimi sidhani hii ni cartel. Ukiangalia vizuri na uangalie vile wahalifu zinatendekanga kwa nchi ambayo watu wanafanyanga radicalization, wanaendanga in an isolated place, mahali ambayo watu wengi hawaoni hao. Lakini ukiangalia, mi nadhani kuna kitu mbili ambaye sisi hatuambiwe, serikali haiwezi kuambia Wakenya, wanaificha kidogo. Mheshimiwa lazima kwa mkutano zao lazima wailete hiyo kabisa nje. Moja ni gani? Lazima kuna watu ambao wanajulikana kwa society ambaye walikuwa agent ya the whole this thing. Nadhani Mackenzie ni mtu ambaye anamalizia tu game mahali inaishia, lakini hii game probably ni regional, probably ni global na inahusiana na watu ambao wanauza mwili za watu. Na ukiangalia sehemu za mwili za watu, ukiangalia vizuri umetoa watu kidneys ama sehemu yoyote ya mwili, upite ndani ya forest, upee hizo vitu ile wale wana wavuvi waende wapeleke ile meli ambayo iko huko katikati.
Sehemu za mwili.
Hiyo biashara unaona ni biashara nyingine muhimu sana, na ni biashara ambayo mtu hawezi akafikiria inatendeka, sababu ambayo hao walijiweka mahali isolated. Mimi nadhani kuna scheme ambayo ilikuwa imepangwa ambaye watu wote walikuwa wameitiwa haswa. Kuna watu ambaye wanajua nini ilitendeka na ilianza namna gani, kwa sababu haitakuwa kitu kama hiyo. Watu wawili, mtu mmoja, mbili, nchi zingine ukienda ni disaster, mtu akikufa.
Lakini wote wanapojitokeza taarifa zao zinaanana zote, wote wanasema mi tulikuwa twafunga, Wote taarifa zao zinaonekana kuanana.
Lakini Sasa radicalization ni kubadilisha bongo la mafikra ya mtu ndio asifikirie kawaida. Sana sana wanatumia madawa. So mtu ambaye anatumika saa hiyo, kwa mfano angalia wale wanaitwa Al-Shabaab, wale watu wanaenda kwa kujiua mahanga. Hiyo watu ni watu ambaye walipatiwa drugs, hawajui ni wanafanya nini, wale wanajifunga na ma bombs, alafu ndio wanaenda kujilipua. Lakini ukipata hawa alafu save hawa, hawakai watu ambao kwa akili wako tamamu. Kwa hivyo hatuangalii sasa yule ambaye wanaangalia yule ambaye anafanya hiyo kitendo.
Naam.
Tunaangalia ni nani ndio amefanya hao wafike kwa hiyo kiwango ya radicalization mpaka hawajijui ile kitu wanafanya.
Kwa hivyo unahisi sio Mackenzie peke yake hapa, kuna mtandao.
Sio Mackenzie, iko mtandao kubwa kabisa, na hizo matandao ndio hawataki kutuambia.
Sijui kama Naam.
Ndio naona kina mheshimiwa wanaambiwa waende waangalie hiyo mahali nini inatendeka. Naomba kina waheshimiwa watoke ukuje nje waangalie hii kitu kutoka vile ambaye imestructuriwa, ndio wajue mwanzo wa hii kitu imetokezea wapi na ni watu gani ndio wako ndani.
Mmeanza huo uchunguzi, tunajua kwamba kuna pia hii tume ya upande wa Jesse Lesiit ambaye kama sijakosea kwa sasa kidogo swala liko mahakamani.
Ndio.
Kuna pia vile vile upande wa Mutava Musyimi. Jukumu lenu haswa pale limekuwa ni lipi? Mmepewa haswa, mmepewa muda upi? Pengine kuna kipindi na anavyoibua ni maoni yake hapa. Kuna jambo lolote ambalo kama hilo limeanza, mmeanza kuona dalili zozote kama hizo, ama hapa mmeambiwa mnyamaze kwanza mpaka uchunguzi ukamilike?
Asante. Muda wa komiti yetu ni siku 90, 90 days, lakini tushaanza. Lengo letu ni kufanya uchunguzi na kupeana ripoti ya ni nini ilikuwa inaendelea Shakahola, ikafikia kwamba watu wamepoteza maisha yao na ikakuwa watu wako katika ile status ya kukuwa radicalized kiwango hiki. Ni nini kiini, ni nini sababisho na mambo kama hayo. Niseme kama mwanakamati niko entitled kuna zile mambo siwezi sema sasa kwa sababu tunafanya bado uchunguzi. Ile utaniruhusu niseme ni kwamba vile umesema Cecilia kwamba wale watu wanaongea lugha moja. Na ni kweli kwa sababu hata wale tuliweza kuwafikia wanasema jambo sawa. Aswa kwanza kufikia pale kwa wale askari walipoingia pale katika ule msitu. Wote ukiwauliza familia yako, ulikuwa na familia na ipo wapi? Wote wanasema ndio nilikuwa na familia, lakini wakati polisi walikuja sisi wote tulitoroka, so mimi sijui wapo wapi. Na unapata maybe kwa undani waweza pata kwa njia moja ama nyingine, wali katika ile dini ya Mackenzie waliweza kuua watoto wao, ama mtu akaua bibi ama mzee. Lakini cha kuhuzunisha ni kwamba haya maneno tunayotumia ya kawaida, kwa mfano nikisema kifo, kwao ni tofauti. Kwao ni tofauti. Ndio unasikia ile radicalization iko hapa ni ya hali ya juu. So unapata ya kwamba kwao hamna kifo, wakati pale umeenda ni sherehe. Kwa nini? Kwa sababu unaambiwa ya kwamba yale mafunzo yanakufunza ya kwamba umepaa juu, umeenda kwa Yesu. Na ukienda kwa Yesu twafaa kushirikia, twafaa kufurahia. So yule mtu kama watoto wake wameenda na mambo kama hayo, hafai kuhuzunika, hafai kulia, anafaa kufurahia. So wale maneno yao, mazungumzo yao yako opposite, wako dunia yao na hawashtuki, hawashangai.
Wako dunia yao pale. Naam.
Ile waliambiwa waepukane nayo kabisa ni mambo ya polisi. Na kufikia pale na vile tunaendelea kufanya, lazima tuamhitaji yule Mackenzie sana. Kwa maoni yangu. Tuamhitaji yule Mackenzie.
Mmewaambia asasi pale za usalama wanaomzuia.
na Polepole tuendelea na ule uchunguzi, lakini tuamhitaji sana awe hai. Tuamhitaji sana awe na afya. Tuamhitaji sana awe ile tunasema sober. Tuamhitaji.
Ndio nasema hii kitu vile ilivyo ni ya huzuni sana, kiwango cha twamhitaji tu, kwa sababu ndio pia anaweza saidia kufungua ukurasa huu sana sana sana, ndiye aweza kusaidia kufungua ukurasa, kwa sababu hao watu ni yeye tu
Anatajwa, ni tu anatajwa, wote wanamtaja yeye, hakuna jina lingine ambalo limeibuka pale.
ambaye tu hapana, hawamtaji Cecilia, hawamtaji na hawamtaji kwa sababu vile wanafaa kumtaja haijajitokeza vile wanafaa kumtaja, kwa sababu yeye si kawaida, yeye yani yako level ingine kwao.
Ala.
So ni kama kuwa na kodi ya kutumia ya kukuita jina lako Cecilia. So nikimweleza Hassan wewe ni Cecilia, atasema hajui, lakini labda kuna lile jina lingine nafaa kukuita, kwa mfano, hapo ndio atasema anakutambua. Waona ile vile ile kitu iko na pale mahali ambapo yeye mwenyewe alikuwa anaishi, aliishi pia yeye maisha ya kawaida kama wale wengine. Alikuwa bado na nyumba yake ya matope, ingawaje ilikuwa kubwa zaidi, lakini pia ilikuwa ya matope, vitanda vilikuwa vya miti, waona, na matope pia. So alikuwa ile hali ya kawaida tu ya chini, aweze kukua ile tunaita the same level na wao ya mazungumzo, ya kuishi na kuonesha sisi tuko pamoja, kwa sababu kumbuka alisema yeye ndiye ataweza kuwafuata akiwa wa mwisho. Kwa hivyo wao waweze kutangulia. Kwa hivyo lazima angeweza kuishi nao katika ile akili ya sisi wote tuko sawa. Ile ningetaka kusema kwa Wakenya wenzetu, ile ningetaka kusema tukimalizia hili swala kwa wenzetu Wakenya wenzetu, tujaribu tu tujue familia zetu, dada, ndugu, na wale wengine, hata wakati wanasema wanaenda kanisa, hata kama uendi, jua tu kanisa gani yameenda.
Tuko same. Tukimalizia hili swala.
Inashangaza sana, inahuzunisha sana, miaka 2, 3, 4, ndugu yako, dada yako amekuwa pale na wewe hujui amekuwa pale. Na hao watu wametoka sehemu mbali sana za nchi wakaja pale, wakaaji wa pale sio wengi, na ndio sababu ile kitu ilikaa sana pia bila kujulikana. Yeah.
Lakini vile
Tukimalizia tukimalizia hilo swala, ukiingililia ukijibu hilo, pengine pia tumemwona waziri sana, imekuwa lazima awe pale. Sijui kama wewe umeona hicho, lazima awe pale ndio mambo yasonge, na utakuwa japo tunataka kumalizia hili swala, sharti awe pale ndio mambo yasonge.
waziri
Sijui kwa nini mchakato mzima ujikokote hivi? Kwa nini sijui anavyotueleza ni shughuli ambayo lazima ichukue huu muda wote. Inamaanisha tutamaliza mwaka mzima pale.
kwanza kabisa ni muhimu waziri awe huko kwa vile hii sio maneno ndogo,
Lakini kuna watu wanataka tu wapewe mili ya wapendwa wao, pengine waende wakawazike, wamalizane.
lakini hiyo mwili ukiangalia kisheria, mwili ambaye iko na tatanishi ni ya serikali. Mpaka hiyo tatanishi iishe, ifanywe postmortem, ijulikane ni nini. Unajua mwili inachungwa na serikali.
Naam.
Wewe utachukua saa ile serikali imemalizana na. Kwa mfano mtu akiuawa, si ati hata sisi Waislamu tunazikwa the same day, lakini lazima daktari wa kufanya postmortem afanye, polisi wafanye kazi yao, ndio wafanye waanze vile ambayo wanaweza akafanya investigation yao. Sasa kwa vile Shakahola ni tatanishi kabisa, ni vile iko ni shaka kabisa, ni kitandawili vile wengine walikuwa wanasemanga, ni kitandawili kubwa, na watu wataanza kufanya movies za Shakahola.
Tatanishi kitendawili kweli.
Kabla hatujafika hizo movies, kuna vitu zingine mingi ambaye hazitoki nje. Unajua kutoa hizo mamili saa hizi ni mzuri kwa vile unataka kujua ni nani ndio waliuawa huko na kwa sababu gani waliuawa. Lakini kuna watu ambao wako afya njema na walikuwa wanafanya hiyo kazi na bado wako wamesambaratika, wako kila mahali, wametoroka. Ya pili, kuna watu ya serikali. Kumbuka mtu mmoja akifa, hata iwe wapi, watu wote wanajua. Watu 500, watu 1000, hata hatujui hesabu ni kiasi gani. Sasa hivi tunajua 200 na kitu.
Huenda tukapata mili zaidi.
Exactly. So kama hao watu wote wamekufa, kwa mfano mheshimiwa alikuwa amesema wananchi wale wamepatikana wanatoroka wanaenda kwa wanyama pori ama msituni. Lakini bona tusiwachilie jeshi wetu wa pori Washikilie hiyo mahali yote, jeshi ile ingine ikuje waangalie hiyo watu wote waende wakasanywe, waletwe ndio wasaidike.
Hawataki kuokolewa. Haya.
Na tukiongojea tu kila wakati tuanze kusema hao watatoroka, so we slow down. Kuna vile ambayo ideology yao iko, si watu ambaye saizi unaweza ukabadilisha hao haraka. Unajua mambo ya mental health ni mambo ingine ngumu sana, na watu wetu wanatoroka sana. Sasa ukiona mtu ako na shida na akili na unaiona kabisa na anatoroka, mtu ako na akili tamamu hawezi enda kwa wanyama, simba inaweza ikakula, risk, wanaenda kwa risk. So ukiona watu wanafanya hivyo, lazima serikali watafute drastic measures ambayo kwanza wa rescue wale watu ambao wako sahi alive. Kama wako kama drone imeona watu, lazima tu land huko na mahelikopta, tufanye kila kitu tuwatoe hawa hiyo watu, ndio at least tuone vile tunaweza kupeleka hawa rehabilitation. Ya mwisho nikiangalia mambo ya Shakahola, mi nadhani ni wakati ambao sisi lazima tujifunze dini ni nini. Ukiangalia unaona watu wanaenda msikiti, unaona watu wanaenda kanisa, hakuna mtu anauliza swali ni kanisa gani unaenda, unaenda msikiti gani, nini unafunzwa. Na tabia ama akili ya watu haibadiliki kwa siku moja, inabadilika kwa muda. Na utakuta mtu akisema mtu fulani siku hizi sioni kama ako mzuri. Ama kuna mtu, mimi ni daktari wa akili, na unaona mtu anakujia saa zingine anaongea juu ya vitu vingine ambaye hazipatani na kawaida ya binadamu, afya yake, afya ya akili.
Afya ya akili.
Na hiyo sio kitu lazima utafutie daktari. Ni utakuta mama anaweza akajua, baba anaweza akajua, ndugu anaweza akajua kwamba mtu fulani siku hizi hayuko, lakini tunaichukulia kawaida. Tunaiona hii mtu siku hizi hakai vizuri, then tunawaachilia huko mpaka tuizamie ndani.
Naam.
Na ikianza kuzama wakati hiyo hakuna kitu unaweza ukafanya. Ni nija kama sasa tunafanya sasa ile tu watu 1000, watu kadhaa ambaye hatujui hata namba yake, sio 1000, sasa tuko na 200 na kitu tunajua 240.
40, 240.
Lakini vile mheshimiwa anasema na vile tuko bado ni mwanzo tu ya hiyo shaka, na maybe inaweza kuwa watu wengi wengine bado wameangamika angamika kwa hiyo maneno.
Naam. Naam. Mkasa, bila shaka.
So tungependa lazima tuwe proactive, tukiangalia hata serikali ikiona kitu fulani haiendi vizuri.
Haya.
Actually hii mambo ya regulation ya religious institutions, I think that is something, kitu ambayo tunatakiwa tuchukue makini, kwa vile tunaangalia watu wa sahi, watoto wetu na watoto wa watoto wetu.
Haya.
Tukiachilia sahi utakuta mambo mengi imebadilika na baadaye hatutakuwa na watu.
Bila shaka kwa wengi hiki kimeonekana kuwa kifumbua macho, na bila shaka mtazamaji, naarifiwa kwamba sasa tuelekee mapumzikoni.
Asante.
Tukirudi tutakuwa tunaangazia tupekuepekue swala zima la mgogoro unaoshuhudiwa chamani Jubilee. Ni kwa nini hiki chama kinapiganiwa hivi? Kuna nini? Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameshikilia kwamba yeye sasa yuko radhi kupigana kufa kupona mpaka chama kile kirejee mikononi mwao. Tuelekee mapumzikoni, tunarudi vile vile swala la ada ya 3% tutakuwa tunalizungumzia. Usiondoke.